Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba upokee kero zifuatazo. Tukianzia hapa niliposema tukio ndio kijiji husika, tulikuwa na kero kubwa ya majengo ya kisasa ya shule. Nilikupigia picha, uliziona kipindi kile, mkanisaidia kusukuma tukapata madarasa mawili, ndio haya tunayoyaona kushoto kwetu na leo ndio tunayazindua. Niseme asante kwa ushiriki wako wakati ule ukiwa diwani, uliniunga mkono, ulisikiliza hoja vizuri na mkajisaidia kupitisha majengo haya yakaja kwenye shule hii iliyokuwepo katika kijiji hiki. Asante kwa kipindi kile ukiwa diwani ndani ya halmashauri ya wilaya ya Newala. Mheshimiwa Mwenyekiti, panapotokea neema ndio inapoongezeka shida. Ikaonekana majengo ya zamani yote hayafai, na wewe umeingia tu ukaona inatosha. Mwaka huo wa kwanza hata miezi miwili hatujamaliza, ukaniingizia fedha takriban milioni 25 kwa ajili ya ujenzi wa darasa jipya lingine kutimiza madarasa ya kisasa matatu, ukiwa mwenyekiti wa halmashauri. Nasema asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna nguvu ya wananchi, tunajenga madarasa mawili na chumba cha ofisi. Tunaomba msaada wako. Mheshimiwa mbunge alikuja, tukamwambia, yeye ametuahidi atatuchangia mifuko 50, lakini sisi jengo hilo bado hatujaliweza, japo tumpewe mifuko 50 kwa umuhimu wa kwetu sisi, lakini kwa ridhaa kwako wewe, endapo kama utafurahishwa, ni vizuri zaidi ukituongezea nguvu kwenye madarasa hayo, maanake itakuwa tuna madarasa
Matano ya kisasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kukuomba kwa sababu lengo letu wewe ndio bosi wangu, bila wewe sifanyi chochote, na Mungu alivyonijalia amenipa mwenyekiti ambaye anayetambua kata yangu. Niendelee nikilenga kwenye kijiji hichi tu, tusaidie sana. Kama ulivyosikia shida walimu.
Na huyo aliyokawepo kuongeza wingi ndio huyo anaondoka, maanake panazidi kuporomoka walimu, na ndio maana elimu inazidi kushuka. Kuna mwaka nakumbuka, wewe mwenyewe utakuwa shahidi, tuliongoza vizuri katika shule hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, kwa sababu ninayoongea ndio diwani wa kata Mkomatu.